Kuna wakati Mungu anaweza kawatumia adui zako kulea maono yako bila wao kujua wanalea maono yako. Wanashangaa tu ghafla umeongezeka, ghafla walizana na kukomoa, kumbe hawakukomoi, wanakuongezea mwendo. Wanaelewa waseme amen. Wanaelewa waseme amen. Acha Bwana wageuze adui zako wawe walea maono yako, na wanaposhangaa ghafla umeshavuka viwango. Akanyonyesha. Sasa ujumbe wangu uko hapa, angalia hiyo ajenda ya Farao mpaka nenda mara tatu. Anawatesa kwa kazi ngumu, akafeli. Akaagiza wauawe kule Leba, akafeli. Akaagiza wauawe watoto wa kiume wote watupwe mtoni. Kwa nini ahangaike namna hiyo? Anachodili nacho wasije wakaongezeka. Kwa hiyo shetani yuko very serious kuhakikisha huongezeki. Kabla mjapata hela, mnapanga mipango vizuri kabisa, baba na mama, na stori zinanoga. Tukipata hela, Baba Joy tutaongezea ukuta wa hapa. Baba Joy, tukipata hela tutaongezea nyumba ya kupanga. Hamna hela hapo. Tukipata hela yaani mwezi huu tukipata hela, mwezi huu tunanunua kiwanja. Ya, tukipata hela, yani wewe ukipata mshahara na mimi nikipata mshahara, tunachanganya, tunanunua bati, tunaezeka. Tukipata hela. Hamna hela. Haya, mmepata hela, tupe ripoti, mnaendeleaje na hali yenu?